Haya, mpe maiki mmoja mmoja. Simama hapa ndugu yangu.
CCM oye! Ng'ara Mafinga ng'ara! Asante sana. Kwa majina naitwa Exaudi Kigahe, mgombea ubunge jimbo la Mufindi Kaskazini. Mheshimiwa mpendwa wetu, Rais wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli, tunakukaribisha sana wana Mufindi Kaskazini, lakini kwa namna pekee sana tunakushukuru kwa mengi ambayo umetufanyia wakati ukiwa kiongozi wetu kama rais mpendwa wetu. Mheshimiwa Rais, kwanza tunakushukuru kwa ajili ya kutuletea makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Mufindi kujengwa katika jimbo letu la Mufindi Kaskazini. Jumla ya bilioni 3.5 zimetengwa kujenga makao makuu Itulavanu, na tayari sasa kazi imeanza ambapo milioni 120 zimeshaanza kufanya kazi pale. Nashukuru sana kwa hilo moja. Lakini baada ya hapo naomba kura kwa ndugu zangu wana Mufindi Kaskazini. Kwanza kwa mpendwa wetu Daktari John Joseph Pombe Magufuli kuwa rais wetu kwa miaka mingine mitano. Lakini pia kwangu mimi ndugu yenu Kigahe Exaudi ambaye nagombea pamoja na madiwani wangu wote wa jimbo la Mufindi Kaskazini, lakini pia kwa viongozi wote wabunge na madiwani wa jimbo na halmashauri ya wilaya ya Mufindi. Nashukuru sana, karibu sana Mufindi, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa.
Asante sana Kigahe. Wangapi watampa Kigahe? Nawashukuru sana. Wangapi watawapa madiwani? Ninawashukuru sana Mufindi. Anayefuata.
CCM oye! Mafinga safi! Shika kalamu, shika kalamu. Tarehe 28 Oktoba tunaenda kuderemla. Tunaanza diwani wa CCM, wabunge wa CCM, Mheshimiwa Magufuli, Mheshimiwa mgombea. Hiyo maana yake ni kwamba Deremu kwenda kuweka tiki tarehe 28. Na ndugu zangu wana Mafinga, yako mengi Mafinga yamefanyika, kuanzia afya, maji, elimu bure, ukiacha fedha inayolipwa kwa ajili ya watoto. Mheshimiwa Rais ametupa zaidi ya bilioni 5 kwa ajili ya kuongeza miundombinu ili wale watoto walioongezeka kutokana na elimu bure waweze kukaa madarasani na kusoma kwa utulivu. Lakini katika afya, Mheshimiwa Rais alitupa kituo cha afya Ihongole, na ulipopita hapa Mheshimiwa mgombea, tulikuomba majengo pale Changarawe yalikuwa mkandarasi, ukaweka tiki. Tukakuomba matransforma ukaweka tiki. Tukakuomba tusafirishe mazao misitu masaa 24 ukaweka tiki. Ni wajibu wetu wana Mafinga tarehe 28 kuweka tiki kwa madiwani wa CCM, kwa wabunge wa CCM na kwa Mheshimiwa Pombe Magufuli. Wae tunasema CCM oye!
Oe.
Wae tunasema kaoko vita, maana mkono utoao ndio upokeao. Tumepokea mengi, ni wajibu wetu sasa kumpa Mheshimiwa Magufuli kura za heshima tarehe 28. Na kwa neema ya Mungu, mimi pamoja na madiwani wanne tumeshapita bila kupingwa. Kwa kazi iliyobaki ni kuconnect. Una connect diwani, una connect mbunge, una connect Magufuli. CCM oye!
Oe.
Mafinga oye!
Oe.
Mwisho kabisa, ombi kwake ni barabara na taa za barabarani, tukadembe ili mambo na kazi iendelee. Mungu awabariki sana.
Asante, asante, asante sana. Watatu yuko kule mbele, si ndio? Ndugu zangu wana Mafinga, ndugu viongozi mlioko hapa wote wa Chama cha Mapinduzi, ndugu wagombea wenzangu wa majimbo mbalimbali, natambua kuwepo hapa wagombea wengi, ndugu wabunge wastaafu wa majimbo na ndugu wananchi wote mlioko hapa wa vyama vyote, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, kamwene.
Kamwene be, si wote Wahehe hapa? Kwa hiyo na mimi ni Muhehe, naweza nikasema swera nikajinyonga hapa hapa. Ndugu zangu wananchi wa Mafinga, kwanza nawashukuru sana kwa makaribisho mazuri sana. Makaribisho mazuri, asanteni sana sana sana. Hii inadhihirisha wazi kama asubuhi hii saa 2 saa 3 watu wamekuja kunipokea na kuhudhuria mkutano huu wa Chama cha Mapinduzi. Huu ni mwelekeo mzuri. Hii inaonyesha wazi kwenye tarehe 28 mwezi wa 10 asubuhi mtawahi hivi hivi kwenda kutupigia kura ili tuendelee tena kuongoza katika kipindi cha miaka 5. Asanteni sana wana Mafinga. Ndugu zangu, miaka 5 iliyopita nilipita hapa kuomba kura. Niliomba kura kwa ajili yangu, lakini niliomba kura pia kwa ajili ya wabunge na waheshimiwa madiwani. Mlitupitisha vizuri, tunawashukuru sana. Yapo tuliyoyafanya kwa hapa yamezungumzwa na waheshimiwa wabunge pamoja na mbunge aliyepita bila kupingwa. Tumejenga hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Mufindi pale Igowere na kufanya ukarabati wa hospitali ya halmashauri ya mji hapa Mafinga. Tumejenga vituo vya afya vitatu, Ihongele, Ifwagi pamoja na Marangali. Tumeleta pia magari mawili ya kubebea wagonjwa. Idadi ya wajawazito wanaojifungua kwenye vituo vya kutolea huduma za afya imeongezeka kutoka 14,000 mwaka 2015 hadi 27,614 mwaka wa 2019-20, ongezeko la asilimia 96.8. Hivyo tumesaidia kupunguza vifo vya akina mama na watoto. Tumetekeleza pia miradi 17 ya maji, ukiwemo mradi mkubwa wa Nyororo, Ukami, Ikimirinzowo, Usokami, Kibengu, na upatikanaji wa maji safi na salama umeongezeka kutoka asilimia 65 hadi asilimia 72. Ninajua changamoto bado zipo, na ndiyo maana tunaomba pia katika kipindi kinachobaki cha miaka 5 mtupe tuweze kuongoza pia. Lakini katika vijiji ambavyo vimepelekewa umeme katika wilaya hii ni vijiji 152, vimebaki vijiji 10 tu. Tunaomba mtupe tena tukamalizia hivyo vijiji 10. Tumefanya ukarabati mkubwa wa barabara ya Mafinga Nyingo kilomita 74.1 na tumekamilisha ujenzi wa barabara ya Sawara Muninga kilomita 15.1. Aidha, tunaendelea na ujenzi wa barabara ya Sawara Mkonge Iegeye kilomita 30.3 pamoja na barabara ya hapa Mafinga mjini penyewe. Tumetoa elimu bila malipo na kukarabati shule kongwe ya Marangali na pia kujenga miundombinu mbalimbali ya elimu ikiwemo shule. Haya ni mambo mengi nikiyazungumza hatuwezi tukayamaliza. Na ndiyo maana ndugu zangu tumesimama tena hapa tukiwaomba kura katika kipindi kingine cha miaka 5. Katika michakato ya chama chetu cha Mapinduzi huwa tuna demokrasia yetu ambapo watu wengi ndani ya Chama cha Mapinduzi huwa wanaomba nafasi, hata iwe nafasi ya ujumbe wa nyumba kumi kumi, iwe mwenyekiti wa kijiji, awe diwani, awe mbunge, awe rais, huwa tunashindanishwa. Na ninyi wananchi tunawapa uhuru wa kuchagua nani mnayemtaka. Mmefanya hivyo katika baadhi ya maeneo. Nataka niwahakikishie hata wale ambao nafsi zao hazikutosha, haina maana kwamba hawapendwi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi wote tuko pamoja. Na ndiyo maana mnawaona baadhi ya wabunge waliokuwepo, akiwepo rafiki yangu yuko hapa amesimama, Hebu njoo bana, wanyoshe mkono kidogo. Hebu mpe maiki kidogo, wasalimu kidogo. Mpe maiki kidogo, wasalimu ndugu Mgimu.
Naomba tunyoshe mikono. Naomba tunyoshe mikono. Dr. John Pombe Magufuli oye! Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Ndugu zangu wa wilaya ya Mufindi, tumekuwa tunaongoza kwa kura katika mkoa wa Iringa kila mwaka kwa vipindi vitano mfululizo. Naomba tuendelee kumaintain heshima hiyo kwa kumpatia kura nyingi Dr. John Pombe Magufuli na wagombea wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Dr. John Pombe Magufuli Rutogo! Na nyinyi wenyewe Rutogo!
Mmemwona hapa, lakini nataka niwatambulishe mtu mwingine. Nataka niwatambulishe Mheshimiwa Balozi, wasalimu kidogo. Huyu alikuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Luhavi. Alinipigia kampeni mwaka 2015. Ndiye alikuwa msimamizi wa kampeni zangu za urais. Baada ya hapo akawa balozi wetu kule Msumbiji. Amemaliza muda wake wa ubalozi. Naomba wasalimu kidogo.
CCM oye! Magufuli oye! Naomba mpige makofi, mumwimbie kidogo. Makofi. Aliyuyo, aliyuyo. Aliyuyo Magufuli wetu.
Aliyuyo
Aliyuyo aliyuyo CCM oye!
Aliyuyo, aliyuyo Luhavi we. Aliyuyo Nitahamia hapa Mufindi siku nyingine, tuje tucheze tuimbe vizuri ndugu zangu. Mufindi hoye! Nina viongozi wengi hapa. Nina Lukuvi, nina Jessica anayegombea Iringa mjini, nina Kiswaga, yani kila kitu kiko hapa, mwenyekiti wa UWT na wengine vibao wako hapa. Hiyo ndiyo CCM. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mafinga, nimekuja kuwaombeni kura. Wangapi mtanipa kura jamani? Kweli mtanipa kura ndugu zangu, hamtabadilika? Kweli Mafinga mtanipa kura? Ninaomba kura za vyama vyote. Ninaomba kura kwa wana CCM. Ninaomba kura kwa wana Chadema. Ninaomba kura kwa wana ACT. Ninaomba kura kwa wana CUF. Ninaomba kura kwa wana NCCR Mageuzi. Ninaomba kura kwa watu wote wa vyama vyote na hata ambao hawana vyama. Ninafahamu hapa kuna changamoto moja ya masaplaya wa magogo wa TANESCO, wamechelewesha malipo yao. Nitalishughulikia. Nasema nitalishughulikia. Na kwa sababu Lukuvi yuko hapa, nataka ukamweleze waziri wa nishati ahakikishe wale wananchi waliovuna nguzo zao kwa ajili ya TANESCO wanaandaa malipo ndani ya wiki mbili, malipo yawe wameshalipwa. Lakini nafahamu kuna changamoto nyingi za barabara, hata za maji hazijaisha. Ninaomba ndugu zangu mtuachie. Mmeshanichagulia wabunge, ninaomba mnichagulie madiwani ili tukafanye kazi pamoja. Na kwa wale majimbo ya jirani nao mkawachague wabunge na madiwani hivyo hivyo, ili tuweze kushirikiana nao katika kuijenga Mufindi. Mufindi inabadilika, Mufindi inapendeza, Mufindi haikuwa hivi. Leo mpaka kwenye mlima kule unaona nyumba za mabati tu zinapendeza. Wahehe, hongereni sana. Au hizo nyumba ni za Wasukuma? Ni za Wahehe, si ndio? Basi mimi nawapongeza sana. Siku ya tarehe 28 ninyi kaangusage. Ninajua watani zangu Wahehe huwa mnasema ukiniona nimenyamaza, Angusa tu santi zako mwenyewe. Basi mkanianguse tarehe 28 kwa kupiga kura, mkaichague Chama cha Mapinduzi, mkachague madiwani wa Chama cha Mapinduzi, mkachague wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Mafinga oye! Basi ninawashukuru sana, Mungu awajalie. Bado nina mikutano mpaka Mbeya. Siku nyingine tutakuja hapa tuje tukae muda mrefu tuweze kuzungumza na changamoto zote, ili tuone ni kwa namna gani tutaleta mabadiliko ya kweli ya kiuchumi katika nchi yetu. Kikubwa ninaomba mzingatie usalama na utaifa wa taifa letu la Tanzania. Sisi ni Tanzania, sisi ni Watanzania, sisi ni wamoja. Tujenge umoja wetu, tusibaguane kwa sababu ya dini, tusibaguane hata kwa sababu ya vyama. Tujenge taifa letu, na maendeleo siku zote hayana chama. Ninawashukuru sana ndugu zangu wana Mafinga, ninashukuru sana kwa heshima hii kubwa ambayo mmeionyesha kwangu, kwa wabunge na kwa madiwani. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Na mtazamaji wa TBC1 ulikuwa ukifuatilia matangazo ya moja kwa moja kutoka pale Mafinga wilayani Mufindi mkoani Iringa, ambapo mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dkt. John Magufuli alikuwa akizungumza na wana Mafinga pale akiwaomba basi ridhaa ya kuliongoza taifa kwa miaka 5 ijayo. Mtazamaji, bado tupo nawe katika kipindi hiki chote cha kampeni kuelekea uchaguzi mkuu hapo Oktoba 28. Usiende kokote, tutakuwa tukikujuza kampeni hizi zinazoendelea za uchaguzi. Mimi ni Elizabeth Mramba, kwa sasa endelea kutazama vipindi vinavyofuata.